Jamani, kwanza nichukue nafasi hii kukupongeza wewe ambaye unaangalia video hii muda huu. Na kupongeza wewe na najipongeza mimi na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa swala moja tu. Wewe na mimi tungeweza kuzaliwa miaka 2000 iliyopita. Yaani tungeweza kuzaliwa kipindi hicho, sababu dunia imeanza zamani. Yaani wewe ungeweza kuzaliwa miaka ya zamani huko. Yaani enzi za Vasco da Gama, si enzi za kina nani huko. Ungeweza kuzaliwa miaka hiyo. Lakini umebahatika kuzaliwa katika kipindi cha Lionel Messi. Hilo ni jambo la kujipongeza na la kumshukuru sana Mungu. Huyu mtu anajua mpira jamani. Lionel Messi la Pulga. Yaani hiki ambacho anakifanya sasa hivi Lionel Messi ni kama ile keki. Sasa ule urembo wa juu. Maana kazi yote alishaimaliza ile Disemba 18. Kataa! Yaani kila kitu kwa kishaisha. Hiki kinachofanyika sasa hivi ni urembo. Yaani ni marudio. Yaani mtu yoyote utakayemsikia anamzungumzia Lionel Messi hapa, ujue anafanya marudio. Yaani kila kitu ambacho Messi anakifanya alishakifanya zamani, kishamaliza kila kitu. Sasa ni marudio tu. Eh bana, nakupongeza sana na mshukuru sana Mwenyezi Mungu, wewe umezaliwa kipindi hiki, unaweza kumshuhudia Lionel Messi. Yaani hii haijalishi uko upande gani au upande gani. Wewe upande wote uliopo, shukuru Mungu upo katika hii era ambayo Lionel Messi anacheza mpira. Ungeweza kuzaliwa zamani, ungebishana na Mungu, lakini Allah kakujalia umezaliwa kipindi hiki. Yaani mimi na wewe tunamshuhudia Lionel Messi. Hiyo ni privilege sana. Lionel Messi la Pulga, the best of the best. Kwa kumalizia tu, ukiachana na performance aliyofanya Lionel Messi, performance kali sana, magoli 5 katika mechi 2, anavunja rekodi ya Miroslav Klose, anakuwa mfungaji wa muda wote wa michuano ya World Cup record, na Argentina anafanikiwa kufuzu katika hatua ya mtoano. Lakini kitu ambacho takiwa kukijua ni kwamba una bahati sana kuzaliwa katika era ya Lionel Messi. Ungezaliwa zamani, ungembishia nani? Ungebishana na nani kwamba wewe mbona umezaliwa? Ungembishia nani? Wewe mshukuru Bwana Mwenyezi Mungu kama mimi nilivyoshukuru kwamba tumezaliwa katika era hii. Lakini bwana, kuna kitu kimoja kimenifikirisha. Kuna huyu mtu anatakiwa asiwepo uraiani mpaka sasa hivi. Mtu aliyepanga ratiba ya Argentina kucheza siku moja kabla ya Portugal hatakiwi kuishi uraiani mpaka sasa hivi.